Kwa majina naitwa Dr. Yodi Lusigi, nikiwa Medical Superintendent, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Vihiga County. Na hapo jana mwendo wa saa 6 tulipigiwa simu ya kwamba kuna ajali ambayo ilikuwa imefanyika katika barabara ya Gambogi kuelekea Jebrok, ambapo kuna basi la shule lilikuwa limeanguka mahali pale na lilikuwa limewabeba wazee, na tuliweza kuongea na watu wenye walikuwa pale, tukatuma ambulance zetu zikaenda zikawachukua wale wagonjwa na kuwaleta katika hospitali, na tulipokea wagonjwa 38, na kwa hao 38 7 walikuwa kwa hali mahututi ambao tuliweza kuwahudumia na tukawaweka wakalazwa katika wodi, na wengine 8 walikuwa wamepata fractures, walikuwa wamevunjika mikono ambao tuliweza kuwafanyia plaster na wakaweza kuelekea nyumbani. Na kuna wengine ambao walikuwa wamepata injuries mbalimbali zikiwemo ile tunaita head injury, wengine walikuwa wamepata injuries kwa kifua, wengine walikuwa wamekatwa na glasses na chuma pia, wao pia tuliwatibu na tukaweza kuwashona na tukawapatia ruhusa ya kwenda nyumbani. Wale ambao walibaki katika hospitali, mmoja aliweza kupelekwa katika theater. Alipopelekwa katika theater, alikuwa ameumia mkono zaidi, akafanyiwa ile amputation. Lakini wengine waliwekwa katika wodi na pengine baada ya siku 3 hivi watakuwa wamepata nafuu na wataweza kupatiwa ruhusa ya kuelekea nyumbani. Tunashukuru ya kwamba kwa wale wote ambao walikuja, hakuna yule ambaye aliyeweza kuaga ama alipoteza maisha yake. Nataka kuelezea wananchi ya kwamba Vihiga County Referral saizi iko na mipangilio na iko na equipment na facilities za kutoa huduma. Kama jana huduma za dharura, hapo awali huduma za dharura hazikukuwa vizuri sana kwa sababu hatukukuwa na ile inaitwa casualty. Lakini saizi tuko na casualty department ambayo tukikuwa na ajali kubwa kama hizi, wagonjwa wote wataweza kuhudumiwa kwa haraka na wote wataweza kupata nafuu. Katika pale casualty kuna madaktari, kama jana madaktari zaidi ya 8 walikuja pale na kuweza kusaidiana pamoja na wauguzi wengine na nurses na clinical officers pia. Kwa hivyo ningependa kuambia jambo la kwanza, kukikuwa na emergencies, saizi tuko na ambulances, mkitupigia simu tutazileta pale katika scene of the accident na wagonjwa wataweza kuletwa hapa, na wakifika tu, wanapofika hapa wanaanza kuhudumiwa kwa haraka. Alafu pia katika huduma zingine, Vihiga County Referral Hospital imeweza kuendelea sana kwa sababu saa hizi kama jana theater zote zilikuwa zinafanya kazi. Hakuna mgonjwa ambaye aliwekwa kwa muda mrefu akingojea kwenda theater. Tulipokuwa tunajua tu mgonjwa ako na shida inabidi aende theater, wale walikuwa katika casualty walikuwa wanaingizwa katika casualty theater, wanashonwa kwa haraka, wanatolewa na mwingine anaingia tena, kwa sababu kuna theater pale kwa casualty ambayo inafanya kazi. Main theater pia huko chini kuna wale ambao walihitaji kufanyiwa operation kubwa, kama ule aliyehitaji kukatwa mkono, uliweza kuona ya kwamba alikuwa anateremshwa tu kwa haraka. Wale walikuwa hapa mliona saa hizi x-ray hatuhitaji mpaka ateremke huko chini Aende pige x-ray kwa main x-ray. Kuna ile mashine ya x-ray ambayo tunaitoa kule chini, mobile x-ray. Tunakuja tunakupigia tu x-ray pale ambapo uko katika ile casualty, ili kuweza kufanya huduma ikuwe haraka. Alafu kwa huduma zingine kama saa hizi tuko na mashine ya dialysis, haitabidi uende mpaka Moi Teaching and Referral Hospital ama uende mpaka Kenyatta zaidi ya kilomita 400 kutoka mahali hapa mara mbili kwa siku kwenda kufanya dialysis. Kuna mashine ya dialysis hapa, ukiweza kupata na shida ya figo unakuja tu tunakufanyia dialysis, na kwa wale wako na kadi ya NHIF ni bure, hautalipa chochote. Bora uchukue kadi yako ya NHIF na ile shilingi 9,500 kwa kila session ambayo ni 19,000 kwa wiki, hautalipa kitu yote. Utakuja tunakufanyia, unaenda nyumbani. Pia kuna wale kama umetembelea x-ray zetu pale chini, saa hizi ni digital, unawekewa kwa njia ya kidijitali kwa disc mzuri, na hiyo itaweza kuharibu ile x-ray. Na pia ile ningependa kuelezea, kama jana watu wanasema kwamba hakuna madawa katika hospitali, lakini wale wote walikuja hapa mkiwauliza wote walipata madawa. Dawa zote ambazo tunahitaji kukua nazo sisi kama hospitali ya rufaa kwa saa hizi zote ziko, na hakuna mgonjwa ambaye kwa wakati mwingi ataambiwa kwamba enda nunua dawa fulani ama ingine. Kama wale walikuja jana wote walipatiwa dawa na hawakulipa kitu yote, na walipatiwa dawa zote walizohitaji, hakuna yule alitumwa enda nunue dawa. Kwa hivyo saa hizi services katika Vihiga County Referral Hospital zimeweza kuimarika kwa kiasi cha haja.